Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mchinjita, mjumbe wa kamati kuu, ambaye pia ni mgeni wetu rasmi kwa mkutano huu wa leo. Kwa kweli, pamoja na ishtighali na shughuli nyingi ambazo zimemsibu katika makao makuu ya chama chetu kule Dar es Salaam, ameamua kuziacha shughuli hizo kufuata mwaliko wetu huu. Kwa kweli ni uungwana mkubwa aliotuonyesha watu wa Chake Chake. Kwa hivyo, kwa niaba ya kamati ya uongozi ya mkoa, nachukua fursa hii kukupongeza sana na kukushukuru kwa niaba ya kamati ya uongozi. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu Chake Chake. Hii ni Chake Chake, hii ni katikati ya kisiwa hiki cha Pemba na ndio mji mkuu hapa Pemba huu. Hapa mambo mawili unaweza ukakutana nayo hapa Chake Chake. Unaweza ukakutana na mambo yatakayokufurahisha na kukupa tabasamu kubwa, kwa sababu hapa pana mchanganyiko wa makabila mbalimbali. Hapa wapo Watanga, hapa tupo Wapemba na nini hapa, mpaka hapa kuna watu kutoka Morogoro hapa. Kwa hivyo unaweza ukapata mambo yakakufurahisha mno kwa sababu ya mji na mchanganyiko, lakini unaweza ukakutana na jambo lingine linaweza likaweza likakusababishia kukosesha furaha, pengine na kukuchukiza, ingawa hili la pili si aghlab kutokea, lakini kama litatokea, mheshimiwa, kwa niaba ya kamati ya uongozi tunakukaribisha sana sana na tunakuomba radhi. Si aghlabu ambayo kutokea haya ili la pili. Mheshimiwa, huu ni mkutano mkuu wa mkoa maalum. Sisi katika hii program utaona kwamba kuna masala ya kusoma hizi nini kazi za chama kwa kipindi cha miaka 5 ambazo takriban tumezitayarisha, lakini tulishazisoma katika mkutano huu wa kawaida. Sasa katika mkutano huu tumezitayarisha, lakini for the sake of the party interest tutaamua kuzitoa tu kwa wajumbe na hatutozisoma tena kwa sababu katika ule mkutano wa kawaida tulishazisoma. Nadhani tulikubaliana na kamati ya uongozi. Wajumbe, mnasemaje katika hili? Ili kupunguza muda na kuwahi wakati, tumeamua kwa sababu mkutano uliopita tulishasoma taarifa za mwaka 2023, tunasema mara hii tuziache ili kupunguza muda. Ibara 55 inasema mkutano mkuu wa ACT Wazalendo. Kutakuwa na mkutano mkuu wa ACT Wazalendo mkoa utakaofanyika mara moja kwa mwaka na kwa mapale ambapo patakuwa na haja muhimu na ya dharura, basi mkutano huu wa dharura utaitishwa baada ya mwenyekiti wa mkoa kushauriana na katibu wake. Waheshimiwa, mkutano huu ni maalum kwa ajili ya uchaguzi, kwa hivyo ni wa dharura. Kwa hivyo tupo kikatiba kwa mujibu wa ibara hii, na wajumbe wa mkutano huu ni kama wafuatao. Mheshimiwa, naomba uniruhusu ni nukuu kidogo. Wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa ni hawa wafuatao. Wajumbe wote wa kamati kuu ya uongozi ya mkoa, wenye viti, makatibu wa majimbo yaliyomo kwenye mkoa, makatibu uenezi, mipango na waweka hazina wa majimbo yote yaliyomo kwenye mkoa, wenye viti na makatibu wa ngome wa majimbo yaliyomo katika mkoa, wajumbe wanne, wawili wakiwa wanawake waliochaguliwa na mkutano mkuu wa majimbo yaliyomo katika mkoa. F, wabunge wawakilishi, wabunge na wawakilishi wa viti maalum wanaotokana na chama kwenye mkoa husika. G, madiwani na madiwani wa viti maalum wote watokanao na chama. Na mwisho ni wajumbe wa kamati kuu wanaoishi katika mkoa husika. Kwa hivyo hao ndio wajumbe wanaofanya idadi ya wajumbe 70 na ngapi? 78. 78. Kwamba majimbo yote 15 15 mara 5, 15 mara 5, majimbo matano plus Mheshimiwa Omar Ali Shehe na Mheshimiwa Mohamed Shaf Said mbunge na nani Mheshimiwa Sefu. Kwa hivyo wabunge wote wamekuwa 78.